Hii ni wiki nzuri sana chini ya record label ya African Princess inayosimamiwa na mwanadada Nandy. Nandy amekuwa ni msanii ambaye kwa sasa hivi amekomaa kwenye game, tunaweza tukasema hivyo. Fitina za muziki anaujua vizuri. Nini kifanyike hususani katika hii Nandy Festival? Hata jina tu linakwenda kwa jina Tupishe, ni kwamba ameshausoma mchezo ulivyo tangu alivyokuwa ameanza 2019 na hivi sasa tunaona mabadiliko makubwa, amekuwa na creativity za kutosha. Kwa hiyo yote hii ni jitihada yeye na timu yake. Huenda pia Billnass naye pia amekuwa akitoa mawazo hapa na pale kama mume, lakini pia mwanamuziki ambaye pia yupo pia kwenye game kwa muda mrefu, anafahamu pia fitina za muziki wa Bongo. Baba Levo tutakumbuka aliwatambulisha wasanii mbalimbali ambao pia watashiriki hiyo Nandy Festival ambapo itaenda kuzinduliwa pale Kigoma, na Nandy kuwapa heshima ya kutosha na Kigoma, akisema kwamba Kigoma walimheshimisha awamu ya kwanza walipozindua Nandy Festival, na sasa hivi ameona ni vyema kuanzia Kigoma. Lakini pia wakati hayo yote yanaendelea, pia listi ya wanamuziki ambao amewaweka wakina Mario, wakina Angela ambao pia wanaenda kumsupport katika Nandy Festival, kuwepo wakina Chino Wanaman, wakina Baba Levo, wakina Shishi na wengine wengi tu ambao pia wameonekana kuungana na Nandy katika hiyo festival yake. Jambo ambalo limefurahisha wengi sana wa Tanzania ni kitendo cha kuonesha mjengo wao na kuandika maneno haya katika ukurasa wake wa Instagram. Nitayanukuu. Mwanadada huyu mwenye followers milioni 10 katika ukurasa wake wa Instagram ameandika au ameshare na wadau hiki maneno ambayo ameandika ni kuhusiana na kile ambacho wamejaliwa kukipata. Ambapo ameanza kwa kuandika, tulianza zamani bugana tena tukapendana na yeye, tulianza zamani utoto ujana kugombana tukapatana na ye. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kushare na nyie hii furaha kubwa ya hatua ya maisha yetu, nyumba yetu ya kwanza katika ndoa na zawadi ya binti yetu mrembo Naya. Ndoa ni baraka na baraka tumeziona. Bila kusahau wote mlio tusapoti na mnaoendelea kutusapoti, hakika tusapoti sapoti yenu ni chachu kubwa sana kwenye kila hatua maishani kwetu. Tunawapenda na hatutakuja kuangusha. Ni maneno ya Nandy mara baada ya kuposti mjengo wao yeye na mumewe Billnass. Hatua hiyo imewafanya wasanii wengi sana wapongeze. Nimeona kina G Nako wamempongeza, Lamata, Lea Lamata, lakini pia kina Wolper wamepongeza kwa hatua hiyo kubwa. Wanasema si rahisi kufikia hatua hiyo, na ukitizama vizuri nyumba hii utaona si mjengo wa kawaida, ni mjengo wa kifahari, mjengo wa kuvutia, mjengo wenye kila kitu. Michezo mbalimbali ipo katika mjengo hii. Unaweza ukadhani ni hoteli, lakini pia ni nyumba ambayo Nandy na Billnass wamejichanga na kutengeneza jumba lao hilo. Kwa hiyo hii inakupa chachu pia mwanamuziki kuendelea kupambania ndoto yako, kuendelea kuweka malengo, kutumia vizuri fedha na kitu ambacho nakifanya kiweze kuonekana. Big up za kutosha kwa Nandy, big up kwa Billnass na African Princess kwa ujumla kwa mapinduzi haya makubwa. Ukitizama mjengo wake huu kibongo bongo hapa ni wasanii wengi, tunaweza kusema wachache sana ambao wanamiliki mijengo kama hii ambayo pia anaumiliki mwanadada Nandy na Billnass.